Uhali gani na karibu katika kipindi cha Ijue ZRB, mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television. Tunakutana kila siku za Jumatano kuanzia majira ya saa 3 mpaka saa 4 tukiwa tunajifunza mengi kuhusiana na ZRB, Bodi ya Mapato Zanzibar. Na kama ilivyo ada, basi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television pia unapata nafasi ya kuweza kupiga simu kuuliza swali, lakini pia hata kutoa maoni kwa maafisa ambao nakuwa nao hapa studio. Nakuletea matangazo haya ni mimi Zuhura Hussein kutoka Zanzibar Cable Television. Na studioni leo hii ninaye ndugu Hamisi Shaali Chumu, niko katika upande wangu wa kushoto, ambaye ni afisa mdhamini wa kitengo cha walipa kodi, lakini pia ninaye afisa mapato kutoka katika kitengo cha walipa kodi wakubwa, ndugu Ali Hamisi Ali. Karibuni sana.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tulikuwa na mjadala mzito kuhusiana na kodi ya ongezeko la thamani hata juma lililopita, lakini leo hasa katika Ijue ZRB tutaangalia nafuu maalum katika kodi ya ongezeko la thamani. Lakini kabla hatujaanza huko moja kwa moja, nianze kwake afisa mapato kutoka katika kitengo cha walipa kodi wakubwa. Walipa kodi wakubwa, alafu kuna walipa kodi tena wa aina gani, afisa?
Katika Bodi ya Mapato Zanzibar kuna kitengo cha walipa kodi wakubwa, kuna kitengo cha walipa kodi wadogo pamoja na wakati, inaitwa small and medium taxpayer. Pia tuna vitengo vingi kwa kategori za walipa kodi imegaweka katika walipa kodi wakubwa na walipa kodi wadogo na wakati. Kwa sababu pia kuna vitengo vingine vya mapato ya mawizara, lakini katika category wise ni walipa kodi wakubwa na wakati.
Sawa, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, ilikuwa tunataka kupata ufafanuzi wa huyu mlipa kodi mkubwa. Ni mlipa kodi ambaye pia ana wenzake kama mlipa kodi wa kati na mlipa kodi mdogo, na Ali Hamisi Ali akiwa afisa mapato kutoka katika kitengo hiki cha walipa kodi wakubwa tayari amekwisha tufafanulia. Na moja kwa moja nikirudi kwako Hamisi Shali Chumu, nini hasa maana hii ya nafuu maalum ya kodi? Kwa nini kuwe, yani uhalisia hasa wa hii nafuu maalum ya kodi ni upi?
Asante ndugu mtangazaji, kwamba kuna watu tutawataja hapa ambao wameingia katika hiyo kupata nafuu maalum, kwamba wao watasameheka kabisa kulipa ile asilimia 18 ya kodi ya ongezeko la thamani kwa bidhaa ambazo ni halali kutozwa asilimia 18 ya au huduma ambazo ni halali kutozwa asilimia 18, lakini kwa wao basi wanapata hiyo nafuu maalum kwamba hawatulipia kodi. Kwa mfano hii magi au hichi kikombe hichi kinauzwa 11,800, kwamba 10,000 ni ndio bei yake halisi na faida ya muuzaji, lakini 1,800 ni VAT. Sasa yeye ataruhusika kukinunua hichi kikombe kwa shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo hii ndio inakuwa ndio nafuu maalum. Kwa kuna watu maalum au kuna taasisi maalum zimepata hii nafuu maalum.
Na taasisi hizi ni zile ambazo zimejisajili na kodi ya ongezeko la thamani?
Hapana. Ni wana sifa maalum ambazo tutakuja kuzieleza
hapo baadaye. Na nikirudi kwako afisa kutoka kitengo hiki cha walipa kodi wakubwa, sheria ya VAT inasemaje kuhusiana na nafuu maalum ya kodi?
Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, inaeleza wazi. Hii ni sheria namba 4 ya mwaka 1998, inaeleza wazi katika kifungu namba 11 jedwali namba 3 imewainisha wale ambao wanastahili kupata hizo nafuu maalum za kodi. Kwa hiyo kwa mujibu wa sifa na vigezo ambavyo sheria hii imeeleza au jedwali hilo namba 3 imeeleza, kwa hiyo wametajwa na sifa zao, kwa nini anaweza kupata hizo nafuu maalum. Labda niwataje kama sheria ambayo imetaja baadhi tu, wametajwa mabalozi, mfano wake ni mabalozi au taasisi za kibalozi.
Ametajwa miradi mbalimbali ambayo ni ya maendeleo ambayo inafadhiliwa na wafadhili kutoka nje. Vile vile umetajwa katika sheria, katika hiyo sheria ya tatu au jedwali namba 3 imetaja mizigo kwa mtu msafiri, yani Kiingereza imetaja kwamba personal effect, travelers personal effect, kama ilivyotajwa katika sheria ya forodha. Kwa maana hiyo katika ile sheria ya forodha imetaja katika forodha kule kuna East Africa Custom Management Act yenyewe inaeleza vizuri kuhusu hiyo ya travelers personal effect. Kwa maana hiyo sub chedo au jedwali namba 3 limeeleza kwa mujibu wa itakavyoelezwa katika hiyo sheria ya forodha. Kwa maana hiyo tutampa, atapata nafuu maalum kwa mujibu ilivyoelezwa kule. Labda tukiendelea zaidi tunaweza kuelezea ile personal effect ni nini au zile mizigo ya mtu mmoja mmoja tunaweza kuelezea ni nini kama ilivyoelezwa kule katika. Hata hivyo wengine ambao wanastahili ni zile taasisi zisizo za kiserikali, lakini kwa mujibu ilivyotajwa pia wametajwa madaktari na watu ambao wana practice mambo ya kidaktari wanapotaka kununua, zimeelezewa kwa uwazi. Pia madaktari wa wanyama imeelezewa kwa uwazi. Wapo wengi tutaweza kuelezea na zile sifa zao kwa mujibu wa tutakavyoendelea.
Na Shali, tunaona kwamba wale wote ambao wanatajwa na hii sheria au ambao wanaruhusiwa kupewa nafuu maalum katika kodi ni taasisi binafsi. Kwa mfano hawa mabalozi, wengi wetu tunaamini kwamba hawa ndio wenye pesa nyingi ambayo inaweza ikatutosheleza kama watalipa kodi kweli. Kwa nini iwe hivi?
Sawa, asante mtangazaji. Kwamba mabalozi wamepewa hii special relief, kwamba inakuwa ni tuseme ni reciprocal, kwamba na sisi kwao pia vile vile balozi wetu kapewa fursa kama hiyo, kwamba kwa mbona kwetu walipi kodi wakati wana pesa. Kweli ofisi za balozi tunavyoona zina pesa, lakini kwamba na sisi balozi wetu mathalan balozi wa Omani Zanzibar halipi kodi, na balozi wa Tanzania Oman na yeye pia halipi kodi vile vile, kama hiyo nafuu tunapewa sisi, na kama atakuwa kwa balozi labda kwao wamekataa kutupa hiyo nafuu, basi na yeye huku tunaweza tukasema balozi fulani usinini. Kwa hivyo hatuangalii ile pesa ambayo mtu labda utajiri, hata NGO inawezekana kwa kuna NGO ni tajiri, lakini kwamba ni sera ya serikali ambayo imeweka katika hii kodi ya VAT kwamba kuna hawa watu maalumu watapata nafuu maalum.
Na katika hawa ambao wameruhusiwa kisheria kupata nafuu ya kodi maalum, una lolote la kuongezea hapo?
Kwamba wafanyabiashara ambao wanatoza kodi ya VAT, utakuta wengine wanaona kama ni usumbufu kuwa kuzihudumia hizi taasisi ambazo zina nafuu maalum, na wengine nakuwa wanawafukuza sana, ambia sisi mambo hayo bwana, wanaona kama labda ni uongo. Mtu akisema silipi kodi wanaona kama ni uongo, na ndio maana tukaona tuendeshe hichi kipindi kwamba wafanyabiashara wasiogope kuzitekeleza hizi kanuni, kwamba waje kama mtu anaona mbona amejua na mtu kana yeye halipi kodi, kwa hivyo waje wajulishwe zile taratibu na waweze kufuata zile taratibu ambazo zinafanya. Ali hapa ndio mtendaji sasa wa hizo. Kwa hivyo akifika pale yeye anazishughulikia na anajua sasa mauzo haya aliyofanya huyu mtu kapaswa kwamba asilipe kodi. Kwa hivyo yeye ile asilimia 18 hatoitoza, na wala sisi hatukuja kumwambia kwamba mbona uliuza kikombe lakini VAT yake hujaileta ofisini kwetu. Anakuwa ile VAT yake anaitoa kabisa, na katika nini yetu return ya kita mwisho wa mwezi iko nini sehemu ambayo anajaza kwamba mauzo haya niliyauza bila ya kutoza kodi au nimeuza kama ni nafuu maalum ya kodi. Kwa hivyo wito wangu unatoa kwa wafanyabiashara wasiogope, kama nilivyoeleza wiki iliyopita kwamba wasiogope kufanya kazi hivi vitu, au kwa sababu sasa hivi ndio tunakwenda zaidi katika mambo ya kisasa na kiteknolojia, kwamba waajiri watu ambao wanaweza hizi kazi.
Lakini pengine mtu atakosa kufanya biashara kwa sababu yeye ile kodi ilikuwa analeta ZRB, lakini mtu pengine anataka afanye biashara BOT, pengine anataka afanye biashara na wao, pengine NGOs anataka ifanye biashara na wao, au taasisi ya kiwanda kinataka kufanya biashara na wao. Kwa hivyo wasiogope, wanaweza kufanya biashara kubwa tu, au anaweza kaingia katika mkataba mkubwa tu na akaweza kufanya hizi nini. Kwa mfano hizi donor fund project nyingi zao hazitozi kodi.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, ni Ijue ZRB, na lengo lake hasa ni kukufahamisha masuala mbalimbali yanayohusiana na kodi, kwa sababu Bodi ya Mapato Zanzibar ndio inahusika na zoezi zima la ukusanyaji wa kodi na shughuli nyingine ambazo zinafanywa, lakini hasa leo tunaangalia nafuu maalum katika kodi ya VAT au ongezeko la thamani. Na studio ninaye Hamisi Shali Chumo ambaye ni afisa mdhamini wa kitengo cha walipa kodi, lakini ninaye Ali Hamisi Ali, afisa mapato kutoka katika kitengo cha walipa kodi wakubwa. Na nikirudi kwako afisa Ali Hamisi, ni kwamba Shali amekwisha tueleza kwamba kumekuwa na changamoto tayari kwamba wale wafanyabiashara ambao wanatumia VAT wanapokuja watu kama mabalozi au taasisi zisizo za kiserikali ambazo wenyewe wana nafuu hii maalum, kidogo kumekuwa na changamoto. Kuna matatizo yoyote ambayo yanaweza yakatokea endapo hili halitafahamika kisawasawa kwenu nyinyi ZRB katika ukusanyaji wenu wa mapato, hususan kupitia kitengo hiki cha walipa kodi wakubwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani,
Kikweli ikiwa itakuwa haijafahamika kisawasawa, matatizo lazima yatakuwepo, kwa sababu hizi ni stahili za watu na mashirika mbalimbali ambazo zimetajwa katika sheria na wao wanastahili kuzipata. Kwa hiyo kutokana na wao wanastahili kuzipata, lazima wapatiwe. Kwa hiyo wafanya biashara pamoja na sisi kama maofisa tunatakiwa tuwapatie kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa hiyo inahitajika lieleweke, na kwamba kueleweka vizuri kutakuwa tunawakosesha watu au taasisi hizo haki zake. Kwa mfano hizi project ambazo zinafadhiliwa na wafadhili zinachukua pesa nyingi sana. Kwa hiyo inawezekana miradi ya maendeleo ikakwama kutokana na kwamba haitozwi kodi, kwa sababu zile ni inatozwa kodi, kwa sababu zile ni pesa za watu ambazo tayari zimeshatozwa kodi. Kwa hiyo wao wanatusaidia sisi ili tusizitoze tena kodi. Kwa hiyo sasa kama watakuwa hawajaelewa na labda hawazikubali au kuna urasimu mkubwa katika kufanikisha hilo, ina maana tunaweza kusababisha kwamba baadhi ya miradi ikwame. Kwa mfano tu kuna mradi hapa wazawa, karibuni hivi ulikuwa kuna kukwama fulani katika kupata hizo relief. Sasa hii kwa sababu ni pesa za wafadhili, wao wakitoa ADB, wao wakitoa wanataka wahakikishe kwamba haitozwi kodi. Kwa hiyo sasa ina maana kama kutakuwa kuna aidha mmoja wapo hapo, aidha sisi kama taasisi au wafanyabiashara wanafanya kukwamisha. Kwa hiyo tunakuwa wakati mwingine tunaweza tukajikwamisha sisi wenyewe katika maendeleo.
katika shughuli za maendeleo? Na zaidi, utaratibu upoje kwa mtu au taasisi ambaye sasa anahitaji kupatiwa nafuu hii ya kodi maalum ya VAT?
Vipi?
Nafuu, utaratibu kwa mtu au taasisi binafsi ambayo inahitaji kupatiwa nafuu hii.
Utaratibu wa taasisi ama mtu ambaye anastahili, mtu ambaye ametajwa tayari katika sheria na shedo ya 3 ya sheria namba 4 ya mwaka 1998 ya kodi ya ongezeko la thamani, atatakiwa aandike barua na kuwasilisha vielelezo na nyaraka sahihi ambazo zitamfanya aweze kupatiwa hiyo nafuu maalum ya kodi. Na kwa kawaida anatakiwa aandike kwa kamishna Bodi ya Mapato Zanzibar na kueleza mradi husika ambao atatoa vielelezo vyake, ambayo atatoa ile waraka wa mradi au tunaita project document. Ataeleza zile vielelezo vyote vya mwanzo, initial document zote kama project document, ataeleza mauzo, gharama halisi, Gharama halisi ya mradi ambayo imethibitishwa, yani approved BOQ, approved bill of quantity. Atatoa makubaliano baina ya serikali aidha kama SMT, serikali ya muungano wa Tanzania au SMZ. Kwa kutakuwa kuna kama mfano ni project, kutakuwa kuna mkataba wa kukubaliana baina ya ile serikali na huo mradi ambao utakuwa unaeleza wazi vitu vyote kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwamba mradi utachukua labda quantity gani, amount gani mpaka kufikia mwisho wake. Aidha kutakuwa kuna nyaraka nyingine kama fomu, atajaza fomu za maombi. Tuna fomu tofauti kwa watu tofauti. Kwa mfano mabalozi wana fomu zao na hizo project nyingine zina fomu zao na NGO zina fomu zao, zina namba. Kuna fomu namba 223, 220 na 222. Kwa hiyo watajaza hizo application form, alafu wataambatanisha pamoja na hiyo proforma invoice, alafu then wataandika hiyo barua ya wataandika barua kwa commissioner ambayo tunaita wataattach hiyo wataatach barua.
Kwa ajili ya kuweza kufanikiwa katika zoezi lao la uombaji.
Hiyo barua wataeleza ule mradi, yani kwa sababu kwa mara ya kwanza itabidi wa introduce ule mradi, wataonesha mradi ni huu, then wataeleza, wataattach na hizo document zote tulizosema, tunaita covering letter, wanaiweka hiyo, then baadaye kila wanapoomba, kwa sababu ile ni just kwa mwanzo, kwa hiyo kila wanapotaka kuomba wana attach proforma invoice halisi ya manunuzi ambayo wanataka kununua kwa wakati ule, then tunakuwa tuna process hiyo kwa mujibu wa hizo fomu. Kwa hiyo wahusika mbalimbali watakuwa na fomu mbalimbali.
Na nikirudi kwako Hamisi Sheali Chum, kwamba kuna haja gani hasa ya kuwa na nafuu maalum katika kodi ili hali sheria tayari imekwisha wataja wale ambao wanaipata hii nafuu? Yaani mpaka ifikie kwamba kuwe kuna taasisi na baadhi ya watu wanahitaji.
Kwa mujibu wa zile kazi zao au ile umuhimu wao katika jamii, maana yake ndio tukawapa. Kwa mfano labda kiwanda cha madawa. Kiwanda cha madawa atahitaji kununua maboksi kwa ajili ya kupeki zile dawa zake. Kwa hivyo viwanda vinaruhusiwa kununua kwa nafuu maalum, viwanda vya madawa, kwa sababu ni huduma ambayo ni muhimu kwa binadamu, na ile madawa ni exempted supplies, hazitozwi kodi, zimesameheka, lakini yule mwenye kiwanda atagharamika kodi kwa ajili ya ile packing ya kupeki zile dawa zake. Kwa hivyo hawa watu ambao wamepewa hii nafuu maalum kwamba wana sifa maalum za kupata hii nafuu maalum. Sio kama kila mtu tuseme tu Bizuhura leo tukupe nafuu maalum. Lakini kama Bizuhura unamiliki kiwanda cha kutengeneza madawa ya kutibia watu na wanyama, ambayo ni bidhaa ni muhimu, lakini inakugharimu zaidi kwamba kutengeneza yale maboksi kwa ajili ya kuzihifadhia hizo dawa. Kwa hivyo kwa huduma ile ambayo wewe utapaswa ulipe VAT ya asilimia 18 ya VAT, pia serikali imeona kwamba upate hiyo nafuu maalum na wewe. Au NGO wanataka kujenga labda kwa ajili ya kusaidia jamii, wameamua kujitolea, kwa hivyo wamepewa nafuu maalum, ingawa hizi tumezipunguza sasa hivi. Mwanzo ilikuwa wanapata nafuu maalum 100%, lakini sasa hivi NGO zinapata nafuu maalum, lakini 80%, 20% anakuwa anatakiwa alipe. Kwa hivyo kama anataka labda mifuko 100 ya saruji, kwa hiyo mifuko 80 atainunua bila kuilipia VAT, mifuko 20 kwa NGO sasa hivi anakuwa anailipia VAT.
Ndi, sasa na afisa hapa ameeleza kuhusiana na miradi ile ambayo inakuwa inaanzishwa au miradi ambayo tunakuwa tunaianzisha lakini tunakuwa tunapata ufadhili. Kumbe ule ufadhili pesa wanazotuletea tayari wanakuwa wamekwisha lipia kodi. Kwa hiyo ile inatakiwa iende ifanye kazi, kusiwe na masuala ya utozwaji wa kodi.
Bila ya kutozwa kodi.
Kwa hili ambalo umetoka kulitolea ufafanuzi sasa hivi, sio kwamba tunarudi kule kule.
Aturudi kule kule, kwa sababu mimi nakusaidia. Japan Pesa za wananchi wake, za kodi za wananchi wake kazichukua, akasema leo nawasaidia Zanzibar kwa mambo ya maji. Tena sisi leo tuseme okay, lakini 18% tutaichukua kama ni kodi tukafanya maendeleo mengine. Inakuwa kidogo kama ni inakuwa ni vichekesho kwamba mimi nimekusaidia hii kitu ikusaidie kwa maendeleo fulani, wewe usema nitachukua 18%.
Ndio.
Sasa wewe mimi nataka nitatue tatizo fulani kwako. Kwa hivyo hizi donor fund project nyingi basi zinakuwa ni hazitozwi kodi kabisa, na hiyo ndio ni makubaliano ili yule aliyotusaidia aone kwamba kweli ile pesa yake imejenga uwanja wa ndege, ile pesa yake imejenga gati. Na kisa pesa yake mimi kuleteni nijenge gati, unasema tutachukua 18% tukajengee na njia ya kwetu Bweleo. Hiyo inakuwa ile pesa yake yote iende katika pale fulani. Kwa NGO iko Zanzibar let's say, au NGO imetoka Arabuni inataka kuja kuwekeza kufanya kitu fulani Zanzibar. Kwa hivyo kwa sababu ni NGO inapewa nafuu maalum, lakini kwa sasa hivi kwamba sio 100%, kwamba 20% ya hicho anachokinunua basi atatupaswa alipe kodi, na 80% anachukua kama ni nafuu maalum. BOT mwanzo ilikuwa katika nafuu maalum 100%. Japo mambo yote, ile jumba lote lililojengwa na BOT lote limejengwa bila kulipwa kodi hata shilingi moja. Lakini sasa hivi tumeondosha kwamba 45% ndio BOT sasa hivi inapata nafuu maalum, 55% anapaswa alipe.
Anapaswa alipe. Na sasa kwa mfano naenda kununua simenti, 80% napunguziwa, 20 natakiwa nilipie VAT. Lakini pia nitaenda kununua tofali, nitaenda kununua vifaa vingine vya ujenzi. Mnakokotoaje kupata ile 20% kwa mtu kama huyu?
Kwamba kabla hajanunua ni lazima achukue kama ni quotation tunasema, na isubmit kwetu, bwana wewe nataka kununua vitu hivi. Kwa hivyo katika ile kununua atajua so okay, wewe ni NGO. Kwa hivyo hapa 80% ya hizi pesa unazozitaka utasamehewa, lakini 20% hii itabidi huko unakokwenda ulipe kodi kabisa. Kwa hivyo tunakukotoa kabisa. Kama hajaja kwetu ndio atalipa kodi hiyo, itakuwa ni mwenyewe kajiumiza.
Kwa hiyo anatakiwa aje.
Anatakiwa aje ofisini na ile nini proforma invoice yake.
Labda kwa kuongezea hapo, ndugu mtangazaji, tukisema 80%, sheria imetaja kwamba hizi NGOs zitalipa asilimia, zitapatiwa 80% nafuu maalum. Maana yake kwamba imetaja wazi kwamba wakinunua wao wenye wao kwa kutumia wao wenye wao NGOs, kwa mfano CARE, watasamehewa 100%, lakini wao wakianza kutoa huduma, wakitoa huduma kwa mtu mwingine, labda kwa sababu huduma zao ndio hizo, labda kusaidia katika elimu au vitu vingine, kuondoa umaskini, yale matumizi ambayo watatumia kutoa zile huduma, basi tutawasamehe 80%, tutawapa nafuu maalum ya 80%. Maana yake kwamba kama ilikuwa anunue kitu kwa shilingi 118,000, kwa hiyo ilikuwa tumsamehe 18,000, tumpe nafuu maalum 18,000, lakini hatutompa yote 100% 18,000, na badala yake tutampa 80% ya ile 18,000, 20% atakuwa atachangia yeye.
Na mbali ya hapo tunaona kwamba Zanzibar ni eneo ambalo bidhaa zinaingia kutoka maeneo mbalimbali. Kuna kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kuna zile ambazo zinatoka Tanzania bara zinakuja hapa Zanzibar. Nafuu maalum pia inahusu bidhaa hizi hususan za kutoka Tanzania bara.
Inahusu zamani. Sasa hivi mnafanya vipi? Zamani ilikuwa hata akitaka kununua bidhaa, let's say, nakumbuka mfano sasa alitengeneza fulana malaria Dar es Salaam. Kwa kule Dar es Salaam akatozwa, yani kwenye quotation imo 18%. Akaja ofisini kwetu tukamfanyia kwamba ile 18% ambayo kwa ile mradi ambao una wadona akasamehewa ile 18%. Kwa hivyo utakaponunua kokote ile 18% unasamehewa. Ingawa kuna kipindi kidogo ilikuwa tuna mvutano baina ya TRA na ZRB, sijui umefikia wapi?
Kwa sasa hivi tunatoa sisi nafuu maalum kwa sababu sheria za kodi ya ongezeko la thamani ya Tanzania bara na ya Zanzibar ni tofauti. Kwa hiyo sisi kama Bodi ya Mapato Zanzibar tuna mamlaka ya kutoa nafuu maalum kwa mujibu wa sheria ya kodi ya ongezeko la thamani ya Zanzibar, ambayo kisheria hatuna mamlaka ya kutoa nafuu maalum kwa bidhaa ambazo zinatoka Tanzania bara.
Ndio.
Kwa maana hiyo, hapo zamani tulikuwa tunatumia ile uzoefu uliokuwepo, tulikuwa tunasamehe sisi, tunatoa zile nafuu maalum, lakini hivi karibuni kulikuwa kuna maelezo na vikao kwamba hatuna mamlaka hayo. Watanzania bara wanasema tuna mamlaka, na ni kweli, kwa sababu sheria ya ongezeko la thamani ya Tanzania bara iko tofauti. Kwa hiyo wao ndo wana mamlaka, kwa hiyo wao ndo watakuwa na mamlaka kwa bidhaa zote ambazo zitanunuliwa Tanzania bara, ingawa sisi tupo katika kusaidia labda na ku certify vile vitu kwamba hivi labda vimekuja kweli, kwa sababu tunacho kitengo chetu kingine kule cha marejesho tunaita cha refund, tunakuwa tunaangalia bidhaa zote ambazo zinaingia Zanzibar kupitia bandari yetu. Kwa hiyo inatusaidia kuona uhalisia kwamba kweli hizi bidhaa zimekuja Zanzibar na zimetumika. Kwa hiyo wanapoomba wengine tunafanya usaidizi kwamba kufanikisha maombi yao.
Na kwa bidhaa ambazo zinatoka nje ya Tanzania kuna nafuu maalum katika kodi ya VAT katika bidhaa hizo?
Zote bidhaa kwa watu ambao wanahusika, watu ambao wametajwa, zote ni importation, either kuingiza kutoka nje ya Tanzania au wakinunua ndani. Isipokuwa wakiingiza kutoka nje ya Tanzania, taratibu ni kwamba anaomba kupitia kwa waziri wa fedha, anachukua fomu kutoka kwenye Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kule Foreign Affairs, ambayo atajaza muombaji ni balozi huyo diplomat au mission atajaza. Kwa hiyo ataambatanisha na zile nyaraka zote, nyaraka za forodha kama zile TANSAD na zote kwa kupitia kwa waziri wa fedha, then msaidizi kamishna wa TRA atamalizia kufacilitate kwa mujibu wa sheria.
Kwa ipo nafuu maalum kwa bidhaa kutoka nje, lakini kwa kwetu wanashughulikia idara ya sheria kwa importation, yani kutoka nje ya Tanzania kuja hapa.
Na ipo ndio.
Kwa hivyo kwa mfano labda balozi ana saruji, anataka kutoa msaada, anataka kufanya nini, kanunua tani zake 200. Kwa hivyo ataandika barua tunaipeleka kwa waziri wa fedha kuhusiana na nini ofisi yetu ya sheria ya Bodi ya Mapato, alafu ataingiza nchini ile saruji bila kuilipia VAT, kwa sababu ukiingiza kitu nchini unalipia VAT pale bandarini 18% pale unapokiingiza unalipia VAT. Kwa hivyo pia wale ambao wako entitled kupata, ambao kisheria wamethibitika kupata nafuu maalum, basi kwa vitu ambavyo wataviingiza nchini kutoka nchi za nje, ingawa vinapaswa kulipwa VAT, wao wataviingiza bila kulipia VAT.
Na kwa hizi taasisi au watu hawa ambao wameruhusiwa sasa kupatiwa nafuu maalum ya kodi kwa mujibu wa sheria, wanaweza kupatiwa unafuu hata kwa manunuzi ya bidhaa zao za hapa hapa ndani?
Hiyo ndio haswa kabisa, kwa sababu hiyo nafuu inakuwa inalenga, kwa sababu VAT ni moja kati ya kodi za ndani. Hiyo kodi ya ongezeko la thamani ni moja kati ya kodi za ndani, kwa sababu unapoingiza mzigo unachajiwa VAT, lakini ile inakuwa ni VAT katika kuingiza, lakini unapoingia ndani katika kuuza, kwa hiyo kutakuwa kuna ongezeko la thamani, ndio hiyo ambayo nayo pia ni VAT. Kwa hiyo sasa lengo lake kubwa hasa ndio hilo kwa hizi bidhaa za ndani. Kwa hiyo mtu anapotaka kununua ndani ya nchi ndio ambayo anafuata hizo procedure.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kipindi hewani ni Ijue ZRB, na mada yetu ya leo ni tupo katika lile lile ongezeko la thamani, lakini leo hii tunaangazia nafuu maalum katika kodi ya ongezeko la thamani, na studio ninaye Hamisi Shali Chumu ambaye ni afisa mdhamini wa kitengo cha walipa kodi, lakini Ali Hamisi Ali yeye ni afisa mapato kutoka katika kitengo cha walipa kodi wakubwa. Lakini nambari yangu ya simu ambapo basi unaweza ukapiga simu Kuuliza swali au kutoa maoni au kutoa mchango kwa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB ni 0775 046028, 0775 046028. Kipindi hewani ni Ijue ZRB, na tuangalie sasa kwa upande wa wakati au muda, mtu au taasisi ambayo inaweza kuomba kupatiwa huu unafuu wa kodi ni upi hasa? Ni katika wakati gani au katika muda gani?
Mtu au taasisi ambayo inastahili kupata nafuu ya kodi inaweza kuomba muda wowote ambao inataka kutumia, kwa sababu wao wanastahili, ile ni stahili wao kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wanapokamilisha taratibu zote ni muda wowote, kama tulivyosema mwanzo kwamba kwa awali huwa wanawasilisha zile nyaraka zote. Kwa maana hiyo wanapowasilisha wataeleza ule mtiririko wote wa thamani halisi ambao wanastahili kupatiwa hiyo nafuu maalum. Kwa maana hiyo muda ni hadi ambapo wataweza kuitumia ile nafuu yote kwa mujibu wa zile nyaraka walizowasilisha.
Na
Lakini hapo kwamba kufanya mapema inakuwa ni vizuri, kwa sababu sisi yule mlipa kodi tutakwenda yani itakwenda ikisha kufika mwezi, labda baada ya mwezi wa ile kutoa huduma au kuuza bidhaa, tutamtaka atulipe kodi. Kwa hivyo kama atakuwa zile process hajazikamilisha yule ambassador au yule labda UNESCO, wale wote hawalipi kodi pale nini Barclay Buildings, ZSTC buildings, wale kama mna FAO mle, mna WHO, UNDP, wale wote hawalipi, ni wamo katika nafuu maalum. Kwa hivyo akichelewa, ina maana inakuwa inatoa usumbufu. Kwa hivyo ni vizuri na wale watu ambao wamepata hizi huduma basi wafanye kwa haraka, maana yake asije akachelewa yule haja impose 18%, lakini yeye zile document hajamaliza kuingia katika mzunguko, inaweza ikamsababishia matatizo yule mtu ambaye hajatoza ile kodi mwisho wa mwezi. Lakini naona tunakwenda vizuri. Mara chache nakumbuka mara moja ilikuwa Ultimate Security ilikuwa kama imechelewa kidogo na zilikuwa pesa nyingi, ikawa nenda rudi sana kwa Ultimate Security, sababu mpaka hizi huduma za ulinzi kama wanalinda KK Security kama wanalinda kwa hawa watu, basi wanawapa ile huduma bila ya kuwatoza kodi. Kwa hivyo wakichelewa wale manini, au kama yule mtu mwenyewe akiona ndio shalipa bila kodi, basi kama hajapata zile proper documents kupitia kwa kina ofisi ya kina Ali ya walipa kodi wakubwa, kwa hivyo inawezekana ikawa mwisho wa mwezi wa kuja kutaka kulipa ikaja ikawa ni usumbufu. Kwa hivyo early the better, pale wanapotaka kufanya huduma na mfanyabiashara ajue kwamba lile jambo amalizane na ofisi ambayo inahusika na lile jambo kwa wakati, kuliko akichelewa inaweza kaja kumsababishia usumbufu.
Na hao walipa kodi wadogo na wakati nao wanaipata hii nafuu maalum katika kodi ya ongezeko la thamani?
Tumeeleza mwanzo, ndugu mtangazaji, kwamba watu ambao wanastahili wametajwa katika sheria namba 4 ya mwaka 1998, sheria ya kodi ongezeko la thamani. Kwa hiyo wametajwa pale, haijasema kwamba ni walipa kodi au ni nani, ni kama mabalozi tumesema, au zile mission, taasisi za kibalozi, au miradi ambayo inafadhiliwa, manunuzi kwa ajili ya rais, manunuzi kwa ajili ya serikali na taasisi zake, madaktari, zimetajwa zile nyingi na zile NGOs. Kwa hiyo hao ndio ambao wanastahili kupata nafuu maalum za kodi. Kwa hiyo sasa kama itakuwa labda ni mfanyabiashara, kikawaida si mfanyabiashara, si mlipa kodi mdogo, kwa sababu kodi ilivyo, mtu ambaye analipa kodi ni mtu wa mwisho, final consumer. Kwa hiyo ina maana kama mimi nitakuwa nimo katika staili hizo, labda mimi balozi, basi itakuwa nitaenjoy, nitakuwa silipi kodi. Kwa hiyo si mlipa kodi, kusema mlipa kodi mkubwa au mdogo, zile ni kategori zetu tu sisi.
Kategori zenu nyinyi wenyewe, lakini wala haziingiliani na mfumo huu wa aina ya kodi zinazolipwa.
Hizi ni mtu au taasisi kama zilivyotajwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa hivyo mnunuzi anaweza akaenda kununua kwa mfanyabiashara mkubwa kwetu Au mdogo, alimradi tu awe msajiliwa katika kodi ya VAT basi.
Mtazamaji, Ya VAT.
Kwa hivyo na atapata hiyo nafuu maalum aidha kwa kutoka kwa mfanyakazi, mfanyabiashara mkubwa au mfanyabiashara mdogo.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, laini yangu iko wazi kupitia nambari ya studio 0775 046028. Na nafasi sasa ya kunipigia simu na kuweza kuuliza swali au kutoa maoni, lakini pia hata kuwashauri maafisa kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, na kipindi ikiwa ni Ijue ZRB. Kuna kikomo chochote cha kupatiwa huu nafuu kwa ajili ya unafuu maalum kwa ajili ya kodi ya ongezeko la thamani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kikomo kipo. Kikomo ni kwa mujibu wa zile nyaraka ambazo atakuwa amewasilisha.
Kabla hatujaendelea tumsikilize. Halo? Halo?
Halo.
Asalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari za wakati huu? Halo? Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, basi hakikisha wakati unapiga simu yako sauti ya TV inakuwa umeipunguza ili tuweze kusikilizana. Lakini halo, tulikuwa tunazungumzia kikomo. Naona na watu nao wako tayari kuuliza maswali. Tuendelee na hiki kikomo cha kupatiwa huu nafuu.
Kikomo cha kupatiwa nafuu ni kwa mujibu wa vile vielelezo ambavyo tumevieleza mwanzo kwamba yule mtu ambaye anastahili au taasisi inastahili itatakiwa iwasilishe zile gharama zilizothibitishwa BOQ. Kwa hiyo approved bill of quantity. Kwa hiyo kikomo chake ni kwa mujibu wa ile bill of quantity ambayo aliwasilisha mwanzo kwa kamishna na akaelezea na ikakubalika kwa sababu ni approved. Kwa hiyo itakuwa kikomo cha kupewa nafuu ni kwa mujibu wa ile. Kulikuwa kuna any extension ataomba tena na atawasilisha nyaraka halisi.
Na Shalu, una chochote cha kujazia hapo katika hili la kikomo?
Kwamba haiwezekani ukasema kwamba ofisi ya balozi alafu tena ina labda inataka vitu manake vikawa haviingii akilini, yani labda kama vya kijiji kizima tukasema kama hivi ni vya ofisi ya balozi. Kwa hivyo inakuwa ni reasonable, maana tunajua balozi wa Omani wafanyakazi wako wangapi. Kwa hiyo labda ukitaka kama wanataka meza 100, labda wanataka kutoa msaada na watatoa maelezo maalum kama alivyosema Ali kwamba wanataka kwa ajili hiyo.
Sawa. Halo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari za wakati huu?
Nzuri.
Nazungumza nani? Napiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Adam Nakete. Napiga simu kutoka Micheza.
Karibu sana Adam Natepe.
Mimi niko na masuala mawili na ushauri mmoja.
Ndio. Ndio.
Swala langu la kwanza, je, vipi haya makundi ya NGOs ambayo mara nyingine yanakuwa yanapata msamaha?
Ndio.
Kwa mfano, wanaleta kontena moja ya saruji, lakini katika kuleta kwao, baada ya matumizi yao inabaki ile saruji, wanafanya sasa kuiuza hivi, manake inakaribia kuganda.
Ndio.
Sasa wanaingia katika biashara, ile saruji wanaiuza. Nini sheria yake katika jambo kama hili? Au mfano ile NGO imeleta mfano bidhaa yoyote, lakini ikawa kama mfano kontena 6, kontena 2 wakatumia kwa matumizi yao, kontena 4 wakazitia katika biashara. Hii inakuwa vipi? Wamekwepa kodi na penalti yake inakuwa vipi? Au kisheria inakuwa watu kama hawa wanakuwa gani? Na swali langu la pili, naomba kidogo wataalamu wetu watufahamishe.
Ndio.
Mara nyingi tumekuwa tukiona kwamba kodi hazishuki kila siku, kodi zetu sisi zinapanda, na tunapata kusikia bei kodi ikashuka.
Ndio.
Sasa nini kinachosababisha hasa kwamba siku zote hizi kodi zetu zimekuwa zikienda juu, tunapata kusikia ni hata kodi moja ikaja chini? Nini kinasababisha hizi kodi zikaa kila siku zinapanda juu, na kwamba wananchi sasa imekuwa kidogo wanapata tabu katika masuala haya ya kodi? Na ushauri wangu kabla sijatafuta swala jingine, ushauri wangu kwanza, je, hawaoni sasa Bodi ya Mapato Labda kama inawaruhusu wakawa kama ZSSF, wakaanza kujenga nyumba wakazikodisha, au wakatafuta mabasi makubwa ya usafiri wakawa na kitu kama hicho, au wakatutengenezea treni ndani ya Zanzibar, tukapata treni yetu kupitia Bodi ya Mapato wakapata. Hakuna kitengo maalum mfuko kama huo anza kuuanzisha, wakawa kama vile ZSSF, kwa sababu ni watu ambao wanajitegemea. Mimi hayo mawili kwanza, na nikishughulikia moja nitakumaliza jingine.
Nikushukuru sana Adam Natepe. Haya, tuanze kwa sheria inasemaje?
Sheria inajibu namba moja.
Kwamba NGO ikaleta saruji alafu ikauza, kwamba tufahamu kwamba NGO ni non profit, nyingi zinafanya kazi kwa kujitolea. Kwa hivyo hatutarajii kwamba wana malengo ya kutengeneza faida katika zile nini kazi. Kwa hivyo kama wameleta saruji imekuwa imebaki alafu wakauza, ina maana pale kwa kule kuuza itakuwa ni biashara kabisa. Kwa hivyo kama walipe 18% VAT, walipe 18% VAT. Kwa hivyo ndio maana hiyo kuna hiyo kitu bill of quantity, anaangalia mnahitaji saruji kiasi gani, au mnataka kujenga kitu gani. Kwa hivyo mnataka kujenga banda la skuli mnasema, lakini banda la skuli hilo saruji kontena 10. Kwa pale inaanza inatia mashaka, inawezekana banda la skuli
Sheria sasa inasemaje kwa kesi kama hii?
kwamba hii itakuwa ni biashara na watalipa kodi kama wanavyolipa kodi watu wengine.
Na ikitokea
Sababu tukiachia hii kutakuwa kuna kuja kitu unfairness kwamba nani Al-Hilali tunamtaka alipe kodi kwa biashara yake ya kuuza saruji, lakini kwamba NGO anakuja na saruji kama anafanya miradi ya kusaidia jamii, lakini kumbe saruji ile inaingia katika soko, kwa hivyo atakuwa anamuumiza wale wateja wetu ambao wanauza saruji. Kwa hivyo kisheria haikubaliki kufanya kitu kama hicho.
Na penalti yake inakuwaje sasa?
Kwamba kwanza ataingia katika buku la watu kama hawa, hii NGO hii ni NGO korofi, na tunaweza tukaenda kwa mwanasheria mkuu kwamba kuna baadhi ya NGO mnazisajili kama ni NGO, lakini kumbe ni watu ambao ni wafanyabiashara wanaingia tu katika vivuli vya NGO. Kwa hivyo kama kuna watu kama hao, Bwana Adam Natepe aje atutanabahishe ili tufanye kazi, kwa sababu hiyo ni unfairness katika biashara, haikubaliki.
Mbali na taarifa hii ya Adam Natepe ambapo mmemwambia kama kuna watu kama hao wanaofahamu waje wafahamishe, kuna kesi kama hii ambayo tayari imekwisha kujitokeza kwenu nyinyi Bodi ya Mapato na mkaigundua?
Kwetu sisi Bodi ya Mapato haijajitokeza, na kwa sababu kwa mujibu wa Mr. Natepe hapo amezungumzia sana mtu ambaye anaingiza mfano saruji, container saruji, na hii ni sana ni importation. Kwa hiyo importation, pamoja na kwamba sisi tunahusika kwa kiasi kimoja, lakini kuna ambao wanahusika zaidi ni watu ambao tumesema waziri ndo ambaye anaidhinisha, lakini pia kule kuna msaidizi kamishna wa TRA. Kwa hiyo kwetu sisi hayajaja, labda iwe imekuja kwa hao wenzetu wa TRA kule, na nadhani kama itakuwa imekwenda itakuwa hatua zimechukuliwa.
Na afisa mdhamini wa kitengo cha walipa kodi, kodi hazishuki. Kwa nini?
Kodi zinashuka Bwana Adam Natepe. VAT ilikuwa asilimia 20 kwanza, sasa hivi kwa asilimia 18.
2%.
Asilimia 2, lakini imeshuka.
2%.
Mwani mwanzo ulikuwa unauzwa kwa kutozwa VAT, sasa hivi mwani umesameheka. Na yani kusema kama kodi imeshuka asilimia ngapi au kodi fulani imeondoshwa, tunafanya, lakini kama kuna baadhi ya vitu vinaingia tunavitoa bana, kitu hichi kinaingizwa katika exempted supplies, kwa hivyo hakitozwi tena kodi. Hii mabadiliko haya yanakuwa yanafanywa siku hadi siku, yanakuwa yanafanywa kwa kuwapunguzia wananchi mzigo, kuwapunguzia wananchi mzigo. Nakumbuka viwanda hivi hasa Tanzania bara ilikuwa kwamba labda kama mtu ana kiwanda cha madawa walikuwa wao hawasajiliwi na VAT, lakini kwamba zile gharama anazipata ni kubwa za ambazo anapata VAT. Kama ile tuliona sisi tumeweka sheria ya kuondosha kodi katika ile, tumempa nafuu maalum nini mtengenezaji madawa.
Kwa hivyo baadaye watu wakapiga kelele, wakasikitika wale wenye viwanda. Kwa hivyo sasa hivi kwa Tanzania bara sisi hatuna viwanda vingi. Kwa Tanzania bara viwanda vingi vimesajiliwa katika kodi ya ongezeko la thamani, lakini hawalipi kodi, wanapata kuclaim kwa zile machine, umeme mwingi ambao wanatumia, ile bidhaa yao bado imebakia ni dawa, ni exempted supplies, wanauza dawa bila ya kulipia kodi, lakini wanapata nafasi ya kuclaim ile VAT ambayo wananunua kwa bidhaa mbalimbali ambazo wanaziingiza katika nini kama input tax.
Kodi.
Kwa hivyo inakuwa wanapewa watu nafuu maalum, wanapata watu nafuu.
Kwa hiyo kodi inakuwa
Sasa mtu anapotaka kwamba leo kodi iwe kodi hamna kabisa kabisa, hicho kitu hakiwezekani. Lakini kwamba kwa watu sekta maalum basi zinapewa upendeleo maalum. Nafikiri mchele hapa, waingizaji wa mchele nini stamp duty ni 3%, lakini waingizaji wa mchele wanaingiza mchele kwa 2%. Kwa hivyo huko unafuu maalum serikali unatoa huko unafuu maalum, kwa sababu unajua kama hicho kitu ni necessary, BOPA aendelee kuleta mchele na usiwe ghali mchele, kwa hivyo wanapunguziwa.
Na bila shaka hofu ya Bwana Said Natepe ni kwamba nyinyi ZRB mtasema kwamba VAT labda hamna, lakini nikienda kununua umeme kwa ajili ya kuzalisha, kuhakikisha kwamba bidhaa yangu iliyoko kwenye friji haiharibiki, ile VAT inayokata kwenye umeme inakuwa ni kubwa.
Kwa hivyo nataka tumuondoshee. Ndio kama watakuja watu wana viwanda, naamini serikali itawafikiria kuwapunguzia katika, au kama kuna watu ambao ni wazalishaji wanatumia umeme na wanahisi kwamba umeme kwa wao ni tatizo, basi naamini wakija wakaa na serikali, watu wa namna kama hiyo ambao watakuwa ni muhimu kwa kutoa ajira, wanaweza wakapunguziwa katika ile. Kwa sasa hivi viwanda, kwa mfano viwanda vya maji wanapata ile deduction, wanaenjoy kwamba labda tuseme nani Drop of Zanzibar, anajipunguzia ule mzigo wa kusema analipa 18% ya umeme ni sio kweli, kwa sababu ile 18% yote anayo nafasi ya kujipunguzia. Lakini kama atakupatikana mtu ambaye labda ana poultry, ana shamba kubwa la kuzalisha mayai na kuzalisha kuku, katika shamba lake hilo kubwa la mayai na kuku katoa ajira, kaajiri watu 200, 300 wa Zanzibari, lakini kwa bado umeme utakuwa ni kero kwake, kwa sababu anazalisha bidhaa ambayo haitozi VAT, kwa hivyo hapati ile kitu input tax deduction. Naamini kwamba akipatikana mwekezaji kama huyo, kama Bwana Adam Natepe na matajiri wako, uko tayari kufanya hicho kitu, na mimi nitakuwa ni advocate wako, naamini hicho kitu utakipata na utakuja kupata ile nafuu maalum ya ile kodi ambayo unailipa, kama tulivyompa mwenye viwanda vya madawa, ingawa Zanzibar hayupo mpaka sasa hivi. Lakini kama nafuu ile viwanda vya madawa kwa kule kusindika dawa zake, maboksi na packaging ambazo anazifanya, basi atapata nafuu maalum. Kwa hivyo serikali haipo kwamba katili kama watu wanavyohisi katika upande wa kodi, lakini kwamba bado hajaja yule mtu ambaye wa kupata ile favor kutoka serikalini. Lakini kwa nini tu hapo TRA tu hapo nini Tanzania bara zipo nafuu maalum kama hizo kwa viwanda.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kipindi ni Ijue ZRB na tunaangalia nafuu maalum katika kodi ya VAT. Nambari yangu ya simu iko wazi, una nafasi bado kuendelea kunipigia na kuuliza swali, kutoa ushauri, lakini pia hata maoni. Na kuna swala la ZRB, lini hasa mtaamua kujenga nyumba, kumiliki usafiri ambao utakuwa unawaingizia nyinyi mapato zaidi? Bwana Natepe anadhani kwamba mkiwa na vitu kama hivyo mnaweza mkapunguza lile lindi la kodi, kwa sababu kodi hazishuki.
Tukapunguza makazi ya kodi, makali ya kodi.
Sasa labda Bwana Natepe lazima anatakiwa afahamu kwamba taasisi zote zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria iliyoianzisha. Kwa hiyo na ZRB pia inafanya kazi kutokana na ile sheria ambayo imeanzisha ZRB. Kwa hiyo lengo na sheria iliyoanzisha ZRB, lengo ni kukusanya kodi, na tunakusanya kwa mujibu wa sheria, lakini sio kuwekeza hizo pesa, na tunakusanya kwa ajili ya serikali. Yeye ndio na mipango yake, serikali na mipango ya kutumia, kuwekeza na kufanya hizo miundombinu mingine ambayo nasema. Kwa hiyo sisi hatuna mamlaka kwa mujibu wa sheria iliyotuanzisha ya kujenga au kufanya vitu vingine, kununua magari. Hatuna mamlaka ya kutumia pesa ambayo sisi tunaikusanya. Sisi tunakusanya na tunaipeleka sehemu husika. Ipo mipango mingine ya kutumia huko. Nafikiri Bwana Natepe ingemtafuta mwakilishi wake au mbunge kule Baraza la Wawakilishi akazungumzia vizuri vipi
Kwa
Mm.
jinsi ya kutumia hizo pesa kwenye miundombinu, katika miundombinu, lakini zinaenda kutumika huko kwa mujibu wa bajeti. Labda aangalie vizuri kwenye bajeti ya jimbo lake, vipi mwakilishi wake anaziangalia zile pesa tunazozikusanya.
Na hamjafikiria kufika mbali ya sheria ZRB kama ZRB, hamjafikiria kuwa na vitu kama hivi, kuwa na miradi yenu nyinyi ambayo itawanufaisha wananchi?
Kwa sababu ndo sera ya serikali, sisi ni wakusanyaji tu.
Mm.
Kwa hivyo
Pia kuwa na vitu kama hivi pia ni sehemu ya ukusanyaji.
hiyo itakuwa ni kama ni social responsibility, na tunakuwa tunafanya kama labda vitu vidogo vidogo, kuchimba kisima, kutoa misaada, vitu hivyo tunafanya kama ni social responsibility katika kile ile ile kasma ndogo ya ZRB ndio tunakuwa tunafanya ambavyo kama taasisi nyingine zinavyofanya, lakini hatuna pesa ya kusema kwamba tujenge investment building lenye stores 8 alafu tukapangisha lile jumba alafu tukawa ni policy haituongozi hivyo.
Mhm. Juzi juzi. Mhm.
Labda Bwana Natepe ajue tafsiri ya kodi. Kodi ni ile ni mchangio wa lazima ambao utakuwa hauna ile mrudisho ambao ni wa usawa kwa kila mtu. Kwa hiyo sasa mchangio ule sisi tunakusanya kwa mujibu wa sheria, na tunapokusanya tunapeleka katika sehemu maalum
Mhm.
Hazina.
ambayo ina hazina, ambayo ina huko ndo kwenye kutumia hizo pesa. Kwa hiyo huko sasa ndo kuna sisi kazi yetu ni kukusanya. Sisi ni agency ya serikali, kazi yetu ni ile, tunawekewa lengo lile, tunakusanya. Kwa maana hiyo kule ndo kunakotumika, na kule hilo lengo tuliwekewa tumewekewa kwa mujibu wa sheria, na Baraza la Wawakilishi linatunga hizo na linatunga sheria nyingine za wizara nyingine kwa ajili ya kutumia hizo pesa. Kwa hiyo sisi hatutakiwi hivyo.
Mhm.
Sasa wale ZSSF zile ni pesa, kwa sababu alitoa mfano wa ZSSF, zile ni pesa zetu sisi, ni za wananchi ambazo malengo yake pia ni kuwa invested ili wananchi baadaye waje kupata zile benefit zao.
Mm. Kwa hiyo pia hata wananchi wasishangae kwamba wanakuwa ni wachangiaji wa kodi, lakini katika mgao hawatopata kile ambacho wanatumia nguvu nyingi kukusanya. Hilo lifahamike kwamba ni la kawaida.
Hakuna direct compensation, haina reciprocal benefit ile tunasema kwamba hamna ule mrudisho wa usawa. Mtu mwingine anaweza kuwa yeye anachangia kodi nyingi, lakini ile mrudisho anaopata, labda mfano anaweza kuwa yeye tajiri anatoa pesa nyingi, lakini anajilinda mwenyewe, lakini mwingine hana kitu, achangii chochote, lakini akienda hospitali anahudumiwa na analindwa na anapata service nyingi za kodi ambazo yeye haichangii.
Mhm. Halo, ametoweka huyo. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi hiki cha Ijue ZRB. Hivyo basi una nafasi ya kunipigia simu kuweza kuuliza swali au kutoa ushauri, maoni kuhusiana na Ijue ZRB. Na leo hii mada yetu ni nafuu maalum katika kodi ya VAT. Halo,
Salamu alaikum.
waalaikum salamu, habari za wakati huu?
Nzuri, mimi nimerudi kwa kuwa sioni simu, kwa hiyo nimeona fursa ya kupiga simu tena nayo.
Ndio. Sawa.
Mimi pana masuala mawili tu.
Ndio.
Swala langu la kwanza naelekeza, je, vipi hizi taasisi zetu za Kiislamu vipi katika kusamehe kodi? Maana pengine inawezekana wananchi wamejikusanya, wana eneo wamegaiwa kwa ajili ya kujenga msikiti. Sasa je, hamuhisi sasa hivi iko hizi taasisi zetu za Kiislamu mkazitia kama pengine watu watakujenga msikiti wakapata hiyo punguzo maalum kwa ajili ya kutoa vifaa kwa ajili ya kujenga mambo kama hayo ya ibada? Hilo swala langu la kwanza. Lakini swala langu la pili, je, hamuhisi kwamba hii sheria ambayo nyinyi imekubaneni katika kupata japo asilimia fulani kwa ajili ya kuwekeza katika kazi zenu, hamuhisi hii sheria sasa mko tayari kuifuatilia sheria ibadilike na nyie mpate asilimia fulani ambayo itakuwezesheni sasa kuinvesti kama tunavyoona nchi nyingine? Watu kama ndio wakusanyaji kodi, lakini wana majengo yao, wana miradi yao mikubwa mikubwa, inarudi faida ile ile kwa wananchi. Maanake sio jambo geni, Yenu itakuwa kwenu au kwetu sisi, lakini nchi nyingine wakusanyaji kodi wana miradi mikubwa mikubwa ambayo kwa faida ya wananchi. Na mfano mmoja ni mtu hapa hapa kwetu, nawaona manispaa wanakusanya kodi zao, lakini tumeona wanajenga, wanatengeneza hizi viparking vibustani bustani, na wanakusanya kodi na kunarudi kwa wananchi, japokuwa kwa mashaka mashaka. Je, hakuna sheria inawabana hawa manispaa? Sasa mimi nahisi hii sheria itizamwe tena ili kupeni ruksa na nyie kuinvest ili mturejeshee hizo pesa zetu wananchi.
Nikushukuru sana Adam Natepe.
Asante.
Adam Natepe bado analia na kodi ambayo anaikusanya, lakini
Ile swali lake la mwanzo kwamba religious organization, kwamba tatizo pengine kwa Waislamu au hiyo kutaka kujenga msikiti kwamba hawajaji organize. Kwa mwenye majenga msikiti lakini hamna identity ya msikiti wa Miembeni hamna identity. Kwa mkinunua bidhaa hamwezi mkapata msaada. Lakini kama taasisi jumuiya ya maimamu, taasisi ya jumuiya ya nani ziko wanaomba wanaomba mbona misaada na nini, wanaomba msamaha na wanapata, wanaingiza bidhaa kwa msamaha wanapata.
Wanawake wa Kiislamu
Kwa hivyo hizi jumuiya za Kiislamu basi zinapaswa zijue kwamba kuna hii fursa, lakini hiyo ni jumuiya, sababu jumuiya zote za kidini zinakuwa ni zinakwenda in the form of NGO, yani ni nani profit.
na umesema kwamba iwe ni jumuiya, sifa za hiyo iwe ni jumuiya hasa ni zipi?
Iwe ni jumuiya. Jumuiya kama kawaida wenyewe wanajua kwamba labda kama jumuiya ya maimamu inakuwa ni wamekwenda kwa mufti kule wakafanya jumuiya na mufti anazitambua. Ziko jumuiya nafikiri kama 32 mufti anazitambua au zaidi.
Kwa hiyo ni jumuiya ambazo ziwe zimesajiliwa.
Kwa hivyo jumuiya zile ziwe zimesajiliwa rasmi, wakiona mjengo wa msikiti ndio wao wanasimamia kile kitu kwa michango yao wenyewe, labda basi wanapata fursa kama ni NGO. Na zipo wanaingiza sana, wakiingiza bidhaa ndo wanakuja kuomba kupata nafuu maalum. Hawa hapa, hawa jirani zenu hapa, nani hawa Mazrui au wanatoa msaada kwa mayatima hapo Mazizini, wanakuja kuomba misaada. Kwa hivyo na wale wataka kuwa na majengo kuingiza saruji zao, vitu vyao mbalimbali, wanaingiza kwa kupata nafuu maalum. Kwa hivyo hivi vitu vipo nani Adam na Tepe, lakini sasa kama Kikwajuni mnataka kufanya kitu kama hichi au mko mna mradi kama huu, basi lazima kwamba iwe ni jumuiya ambayo inatambulika na kwa ofisi ya Mufti. Basi jumuiya zote ambazo za Kiislamu zitambulika na ofisi ya Mufti zinafanya hichi kitu, na jumuiya za Kikristo pia wanapata hichi kitu, wakiingiza vitu, wakinunua vitu wanapata. Hii fursa ipo, Sheikh Adam na Tepe, hii fursa ipo. Swali lako la pili bado manispaa kutunza garden na nini na parking, kazi yake manispaa hiyo.
Kwa hiyo nyie ZRB si kazi yenu.
Sisi si kazi yetu.
Sasa ndio ameuliza, hamuoni kama sheria inawabana nyinyi? Kwenu nyinyi mnaona ni sawa kwamba ZRB kutokuwa hata na mradi wowote ambao mnaosimamia?
Kazi yetu ni kukusanya kodi, kwa sababu unajua ile itakuwa ile ni multiplicity of task. Tunaweza tukatoka sasa baada ya kwamba tukawa wakusanya kodi wazuri na tunahimizana katika jambo la kukusanya kodi, tukawa sasa tuko ma finance sasa kwamba kuwekeza hapa mradi utakuwa vipi, ikawa commissioner anatoka out of the bound, anawekeza sasa wapi tuwekeza tupate pesa, tutaipata pesa vizuri zaidi.
Nadhani lakini nadhani kwamba nani Hamisi Shali ni kwamba kunakuwa na watu maalum wanaosimamia ile miradi ili na nyie tuone uwajibikaji wenu katika ulipaji wa kodi kupitia miradi ambayo mnasimamia.
Ndio juzi tumesema kwamba tumevuka lengo kwa mara ya kwanza, maana tumekusanya pesa nyingi hazijawahi kukusanya toka ZRB ianzishwe. Hiyo katika ufanisi wetu tunajitapa sasa kwamba tumekusanya pesa ambazo hazijawahi kukusanywa toka 98 ilipoanzishwa ZRB. Hiyo ndio, hicho ndio kitu cha kujisifia sisi, na sio kwamba tujenge jengo kubwa, tujenge daraja kutoka Unguja mpaka Pemba au daraja kutoka Mkokotoni mpaka Tumbatu.
Tumbatu.
Hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kukusanya kodi, na nafikiri wanadamu anaiona na lengo kwamba tuongeze kukusanya mapato kwa wingi zaidi. Serikali kuu ndio itasema tujenge jengo, tujenge gati kwenda Tumbatu, tujenge gati kutoka Unguja mpaka Pemba. Serikali kuu ndio itafanya hivyo vitu. Kazi yetu ni kukusanya kodi.
Na tukiwa tunaelekea ukingoni sasa, nini kizingatiwe katika nafuu maalum katika kodi ya ongezeko la thamani?
Cha kuzingatia katika nafuu maalum, kwanza lazima mtu taasisi iwe imekuwa registered, imetajwa katika sheria, lakini pia ule uwasilishaji wa nyaraka uwe ni wa usahihi na ukamilifu. Kwa maana hiyo, hata hao ambao wanatoa huduma wanatakiwa watoe nyaraka sahihi ambazo, kwa sababu mtoa huduma baada ya muda unaweza kutapitiwa kwa ajili ya kufanyia ukaguzi. Kwa hiyo utoe nyaraka stahili na sahihi ambazo zitakuwa tunaweza kuzifanyia ukaguzi baadaye, alafu ziwe zina sifa kama ya nyaraka zinavyotakiwa kwa mujibu wa sheria. Hicho ndio cha kuzingatia, na yule muombaji hakikishe anatumia ile haki yake ipasavyo na hafanyi udanganyifu mwingine kwa ajili ya ili kwa manufaa ya wengine.
Na ndugu Hamisi Shali Chumu, kuna utaratibu wote wa kuwapitia hawa ambao wana nafuu maalum ya kodi ya VAT ili kuhakikisha kwamba wanapita kwa mujibu na misingi ya sheria?
Hicho bado hatujaanza kukifanya.
Nini sasa wafanye hawa?
Kwamba kweli nche kuona kwamba kuna mtu ambaye ana haki ya kupata nafuu maalum lakini anapewa huduma bila ya kupata ile nafuu maalum. Nafikiri hiyo itakuwa ni kazi yetu kitengo cha elimu kwa walipa kodi, labda iko haja ya kupita katika zile taasisi ambazo wana haki ya kupata hivi vitu lakini pengine hawavipati, kwa sababu siku watakuja kujua wataona da watu wametuibia pesa zetu siku nyingi, ambayo itakuwa sio jambo zuri. Kwa hivyo nafikiri hilo tutalifanya kwa wale ambao wanastahili kupata, tuwapitie, tuwasomeshe na vitu kama hivyo. Lakini kwamba na wao ilikuwa wanapaswa siku wameingia nchini waje kwetu kujitambulisha. Wakija kwetu kujitambulisha, basi tunakuwa tunawapa hii taaluma. Jana tukaja mtu ambaye ana NGO, basi tukampa hii taaluma kwamba hii itakuwa ni haki zako na hivi na hivi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo na wao wakija tunawapa ile elimu, lakini kwamba kweli ipo haja na sisi kwamba kuwatafuta kama hao ndio wanaojenga misikiti na vitu kama hivyo, pengine hawajui kwamba kuna nafuu ambayo wanaweza kuipata kwa kazi ambayo hii wamejikita.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, ni Hamisi Shali Chumu ambaye ni afisa mdhamini wa kitengo cha walipa kodi, lakini pia nilikuwa naye Ali Hamisi Ali, afisa mapato kutoka kitengo cha walipa kodi wakubwa, na kipindi ni Ijue ZRB. Na mpaka kufika hapa basi tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Jumatano. Bila shaka basi, panapo majaliwa tuungane tena Jumatano ijayo kwa ajili ya kufahamu mengi mengi kuhusu Bodi ya Mapato Zanzibar. Mimi mtangazaji wako Zuhura Hussein, shukrani sana na alamsike.